Na Mr. Speaker, ningependa kuambia Wakisii, tafadhali mko wachache, na ingekuwa hata saa zingine hata kama mkifikiria ni nani atawasupport watu 60,000, Mr. Speaker, ikuwa na watu 2 million wafuate, Mr. Speaker.
Wamezaa jana wameongeza 5000.
Mr. Speaker, Wakisii mko wachache na hizi venye ati Savana ni number 4. Savana, mimi ni Jaluo, Shabana.
Nyamira.
Ni number 4 ati sasa mmeleta kichwa ati oh. Tafadhali endeni muzaane, kila Mkisii mmoja azae watoto 30, ndio ikifika maybe like 50 years, Mr. Speaker, mutakuwa na kitu ya kuweka kwa meza, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama moja kama one hour, Ruto naye ni mbaya, lakini mimi kama Mos na support William Samoei Ruto aibe wa Kenya zaidi.
Kwani
Mr. Speaker, hao wa Kenya tu ndio walipigia William Samoei Ruto na hawakukumbuka William Samoei Ruto alikuwa anauza mayai na baskeli,
Na ni wezi au wezi. Alianza na kuku ile
hawakuona, wakampigia nini? Wakampigia kura. Mr. Speaker, piga akili yako, mutu auze mayai na baskeli akuwa president ya Kenya.
akuwe president
William Samoei Ruto, iba hawa ni hawa walikuchagua.
kabisa, uza
Sisi nyinyi mlichagua William Samoei Ruto. Hadi sasa William Samoei Ruto ni mbaya. Meeting inawekwa alitusupport Matiang'i akuwe president ya Kenya.
Pisha Jaribu.
Ati ukifikiria Matiang'i anaweza kuwa president ya Kenya.
na wale wa Kisii
Eri William Samoei aende miaka 200 kuliko Matiang'i. Mr. Speaker, najua kila mtu anaumia. Hakuna mwenye nasikia vizuri. Na sisi wote tenye tuko hapa wote tulikuwa na sisi tulia, Mr. Speaker. Tukalia, tukalia, tukalia.
na huzuni,
Raila kauza sera zake, Mr. Speaker. Wakasema kuliko hadi godhogi no mera.
si uchawi.
Mr. Speaker, si niongee tena nikifika time yake atakuja.
Ah, ongea. Spika, spika, nataka kuongea ukishamaliza.
Wewe Omoshi, endelea.
Mr. Speaker, shida yenye Wakenya wanapitia saa hii, hii shida yenye tunapitia saa hii ni shida tu kuleta.
Bado nawachilia akiwa huko nje, kwani yao
Leo ninyi mlileta, mkakataa Raila, mkasema aende huko Bondo,
ati ni mogoroki, ati ni mogoroki.
Raila kaenda. Hadi saa hii tunaambiwa William Samoei Ruto ni mbaya.
Ndio hawa.
Wanachokoza jokes.
Kama uko hapa, najua unaumia, hata mimi naumia, lakini tusipimane.
Jokes gani? Tulia hapa. Tulia ama utatolewa hapa.
Matiang'i naye tutoe. Mimi ungeniambia kuna mtu mwingine mgeni. Sasa nimesikia Babu Owino ametangaza president. Ungeniambia eli nipigie Babu Owino kura kuliko ama Salasya basi. Au ni wabunge tuwajui. Lakini hao wengine wote wamekulia Kenya. Nenda juu Matiang'i,
Najua Kalonzo.
nenda juu Kalonzo, nenda juu Natembeya.
Ah.
Ah,
Ah.
Nimesema kuja ni huyu.
Ah.
Tembea ndio president.
Spika.
Nenda juu hawa. Ati sasa tunaambiwa ati kesi ya Rigathi Gachagua itatupuliwa mbali. Mr. Speaker, ati tupulie mbali. Rigathi Gachagua tu ni hiyo hiyo tu, waje change.
Hao wanakana nyinyi mchana.
Ati sisi tena tukue tu wajinga. Ati tumepanga line, tunapiga mtu wa Mount Kenya kura. Inafaa usikwe na uwekwe chini na upigwe viboko mingi na utolewe Kenya upelekwe Uganda.
Uganda pia Museveni aje.
Na hii tunaambia saa hii serikali ya saa hii sisi tunasaidiana. Uganda na Kenya ni moja. Tukikataa William Samoei Ruto ni sawa. Tutaambia watu wa Busia, tokeni kwa barabara. Watu wa Uganda wote waingie wapange line.
Wa Rwanda.
Williams wa Rwanda waingie Kenya wapange line.
Wa Rwanda, wa Kongo,
Ruto aende nyumbani. Lakini kwa saa hii baba amependa. Hata kama tunaumia, tunaumia tu. Ya mwisho Mr. Speaker, wacha niende Homa Bay kidogo Mr. Speaker. Wacha nitoke tu mbio mpaka Homa Bay.
Kasipul Kabondo, Kasipul Kabondo Karachuonyo, huko
Watu wa Homa Bay, watu wa Homa Bay nyinyi. Hata juzi juzi tu Ong'ondo amezikwa. Ijakana 3 days. Tena risasi ingine tena bado. Watu wa Homa Bay. Ama ni chakula mnataka? Tena
Gavana karibu
deputy governor tena.
lakini ya na machinery.
Akapigwa gari yake risasi. Twap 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 twap. Uzuri hakuwa ndani. Pia angekufa. Sasa tungekuwa tena na matanga mengine tena Luo Nyanza.
Dono oonge gari. Jogo bogolo man jogo.
Kwani tulikosa nini sisi?
Oyugi mago tugo bwana. Kiunje nyinyi kuno.
Na sisi wajinga tunaona mbele.
Kare ni bwana.
Na tukijua tu nini inaendelea, hadi kwa ni saa ngapi tutaenda. Walai tutaenda. Wacha tungoja ingine. Tunangoja ingine. Ati tena tumeona maiti imebebwa kwa ndege ama kwa gari inaenda Luo Nyanza, ati mtu mkubwa tena amekufa. Nyinyi mtajua mjui nyinyi. Tunatuambia hakuna watu hadi godhogi.
itaenda saa 18.
Tutauliza tu, kwani hawa sisi Wajaluo ndio tulitengenezewa kifo?
Unajua umeshikwa ukiingia Tanzania. Chuma elimu.
Matanga Luo Nyanza. Hawa wengine tuendegi mimi sijatoka hapa tunaenda matanga Murang'a, hawa kufangi. Hawa kufangi.
Kwanza Wakisii wakufi kabisa.
Tumezika General Ogolla. Hakuna mtu amekufa Nyeri.
Wachana Kisii.
Alikufa aje?
Hata hawajashughulika kutafuta mwenye kitu yenye kulimuua.
Alikufa aje?
Tumekula bodyguard ya Raila. Hakuna mtu amekufa Kisii.
Tofauti.
Tumekufa, tumezika Ong'ondo jana. Western iko sawa.
Na Ogola, Ogola.
Unataka Western tena?
Ati ni sisi tu.
Sasa tumeanza kupanga.
Baba Raila Amolo Odinga.
One
Sisi pia ni sauti ya Luo Nyanza.
Yoyo
Na tukiongea inasikika. Na sisi pia naongea Kijaluo.
yote wachide wachide,
Mimi pia naongea Kijaluo. Na nyinyi watu wa Kisii mkapiga watu wa Gor, tukasema masala. Mkatupiga, tukasema masala.
Na ni wachache.
Mkapiga, mkatupiga.
tukasema ambila
Hatukujibu.
Ni wachache na wanawapiga.
Ni wachache unasema wachache wanatupiga. It's okay.
na sisi
Tunaombea Mungu. Lakini Mr. Speaker, tusikuje kudanganya na hapa. Kama wewe uko hapa na unasema Matiang'i for president, uko hapa na unasema tu wewe umesoma mpaka umesoma mpaka sekondari.
unafanya nini hapa?
Ati unasema tu na akili yako kidogo, ati mimi tu nikiangalia Kenya, hii Kenya yote, ati mwenye anaweza kuwa president ya Kenya ati ni Matiang'i.
Naenda fungwe jela kwanza.
Hawezi Matiang'i na hawezi, na amekwambia hapa free. Mtu wa Mount Kenya hawezi support Mkisii. Ni kama uko na 4 bedroom, umehama kwa 4 bedroom unaenda kwa single room. Watajaa wapi? Watajaa wapi? Na bado wameng'ang'ana tu president, president. Kumbavu nyinyi. Wataingilia wapi?
Sio makumbavu wanajaribu,
Sasa tuseme Matiang'i for president. Ati Matiang'i anatoa Ruto. Hata ukifikiria Matiang'i ametoa Ruto.
sio makumbavu wanajaribu.
Ati kwa bahati mbaya Matiang'i apate. Watu wa Mount Kenya hawa mzuri kabisa kabisa, mzuri kabisa, mzuri kabisa, sasa ni mzuri kabisa kabisa, mzuri ni ule mwenye kumamalusi na uchukue shilingi moja na utupe na ikifanya singli na kama hata inua kichwa papu, ujue huyo ndio ni mzuri, lakini mwenye anatembea Bwana Matiang'i utaimpeachiwa na 1 week. Kalonzo wewe sasa una chako na wewe ni hata wewe ndio kuna kura zaidi kushinda kila mtu sasa Kenya. Matiang'i ana kura, mwenye kuna nguvu na amelalia ni Kalonzo. Kalonzo kuna nyota na umelalia kaka mwanaume. Matiang'i amekuja juzi tu. Hadi saa hii Matiang'i Unasikia ati Matiang'i ako 70%. Ati mwenye 15% ni Kalonzo. Kumbafu nyinyi. Matiang'i toka yeye nani? Matiang'i aenda kufe huko.
Natembea.
Kalonzo toka nje Natembeya ni nani wewe? Natembeya nani wewe washibu.
We, because of
Mr. Speaker, nasema hivi.